4-1 ni idadi ya penalti ambazo zilitosha kabisa kuwafanya Arsenal kuchukua ubingwa mbele ya Manchester City, lakini 3-0 ni idadi ya magoli ambayo RB Leipzig pale Ujerumani mbele ya Bayern Munich waliweza kuchukua ile DFL Super Cup pamoja na kumuingiza Harry Kane, lakini Bayern bado mambo yalikuwa magumu. Lakini hapa pale mkoani Tanga 3-1 ni idadi ya penalty ambazo ziliwafanya Simba kuchukua ile ngao ya jamii au Community Shield mbele ya Yanga. Lakini kuna watu wanasema kwamba timu kubwa zote zilipoteza ubingwa. Sio maneno yangu, kwa maana ya kwamba timu kubwa zote Manchester City, Bayern Munich, Yanga zilipoteza Community Shield. Sio maneno yangu. Endelea kusubscribe, endelea kutuonyesha support, comment, endelea kulike video, bila kusahau kubonyeza alama kikengele ili wa kwanza kupata taarifa zile ambazo tunataka kukuletea ndani ya Mugisports. Ukiangalia hivi karibuni kabla ya mechi za ligi kuanza, Yanga ni timu ambayo imecheza mechi tatu ambazo tumeziona kwa macho, toa zile ambazo wamecheza bila sisi kuziona, closed doors. Yanga wamecheza mechi ya siku ya Mwananchi dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini pia Yanga wamecheza mechi na ya kwanza kabisa ya nusu fainali dhidi ya Azam, lakini pia Yanga amecheza mechi ya fainali na Simba. Ni mechi ambayo tumeiona kwa macho yetu ya wazi kabisa. Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs walionekana ni timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kumiliki mpira, lakini pia pale ambapo kocha alifanya mabadiliko karibia nusu ya kikosi kwenye second half, bado Yanga walionekana ni timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kumiliki mpira. Ni kitu ambacho kinaonekana wamekifanyia mazoezi ambayo yanaweza kawa tukasema ya muda mrefu, lakini wote tunajua bwana Miguel Gamondi hajaja nchini muda mrefu sana, lakini ameweza kusekiwa kile kitu ambacho anakiamini, falsafa yake kaiingiza kwenye timu, na inaonekana kabisa Yanga wanaweza kukop nao kwenda nao taratibu. Lakini mechi ya Azam kulikuja tulikaona kitu kipya ambacho kilikuwa ni very positive. Yanga walionekana wakipoteza mpira, walikuwa wana demand mpira kwa haraka sana, wanaweza kuja kukaba wachezaji watatu au wawili kwa spidi na wanaweza kuwin mpira. Lakini hichi kitu pia tumekuja kukiona kwenye mechi ya Simba. Ili uweze kucheza katika hiyo aina ya mchezo, ili uweze kucheza katika high level of modern football ambayo Yanga wamekuwa wametuonyesha katika hizi mechi tatu, unahitaji mtu ambaye una mapafu, lakini pia unahitaji mtu ambaye umefanya hicho kitu mazoezi kwa muda mrefu. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho Yanga wanaonekana wametuonyesha, na ni kitu kikubwa sana katika next football na katika msimu ujao ambao tunaendelea kuendelea ku experience modern football. Arsenal wanaonekana wakibadilisha mifumo. Arsenal wameonekana wakitumia mfumo wa 3-1-6, ni mfumo mpya ambao hatujai kuona wakiutumia, lakini Yanga pia wanaonekana wakitumia modern football tactics ambazo zinawaruhusu kwenda kukaba kwa wingi, lakini pia kumiliki mpira na kupiga pasi fupi fupi na ndefu ambazo zinatengeneza aina fulani hivi ambayo inatengeneza identity mpya ambayo Yanga wamewasumbua nayo sana Simba kwenye mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii. Lakini baada ya sifa zote hizo, kwa nini kichwa cha habari kinasema kwamba Yanga hii si ya ubingwa? Kuna vitu ambavyo vinaipa timu ubingwa, kuna vitu ambavyo vinaweza kukunyima ubingwa. Kwa hiyo kwa kuangalia hicho kitu nimeona hivi vitu kama vitaweza kubadilika, Yanga wanaweza karudisha ile ability yao ya kuweza kuwin ile ligi, lakini vitu kama hivi havitaweza kubadilika, Yanga wanaweza kaupoteza ubingwa kubotro, kwa maana kwamba wanaweza kaongoza ligi mpaka mwisho wa msimu, lakini wanaweza wakapoteza ubingwa kama vile ambavyo Arsenal walipoteza. Kitu cha kwanza ambacho nimekiona ambacho kinaweza kikasababisha Yanga kupoteza ubingwa ni kutabirika. Yanga ni wanacheza mpira ambao ni identical, kwa maana ya kwamba kuwepo kwa Jesus Moloko, lakini pia uwepo wa Musonda, lakini pia uwepo wa Mzize, ni wachezaji ambao wanatabirika, positioning yao inatabirika. Ni kitu ambacho kinawasumbua katika kufanya transition. Wanafanya transition errors nyingi wakiwa wanaenda katika eneo la ushambuliaji, wanafanya transition errors nyingi, na kitu ambacho kinapelekea ni kwamba hawatengenezi clear chances nyingi. Ni kitu ambacho kinatokea ni kwamba wanakosa half chances, kitu ambacho watu wanahisi kwamba ni chances kamili, lakini Yanga hawatengenezi clear chances nyingi. Ni kwa sababu gani? Ni rahisi kwa mpinzani kuharibu mpango mkakati wa Yanga, kwa maana kwamba aina ya utengenezaji nafasi wao ni unatabirika sana. Ni kitu ambacho kinaweza kikukwamisha wewe kuchukua ubingwa, kwa maana kwamba timu zetu nyingi hazina quality hiyo ya kupambana na Yanga. Wanachoweza kukifanya ni Kucheza low block, kubaki nyuma, lakini pia wakakuzuia kwa tempo ile ile kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ya mchezo, kitu ambacho kitaiacha Yanga ikiwa inatoa sare nyingi kama pale ambapo watakuwa wakiendelea kushindwa katika transition, lakini pia kuendelea kuwa wanatabilika katika aina ya uchezaji wao. Lakini pia kitu ambacho nakiona kingine ni kwamba Yanga hawana ile finishing quality. Kuwepo kwa Mayele kuliweka tofauti kubwa kabisa, nani ni nani kwenye ligi, nani mkubwa, nani mdogo. Pamoja na kwamba Simba walifunga magoli mengi, lakini pia Yanga walifunga magoli mengi kupitia Fiston Mayele, lakini pia Mayele alionekana kabisa anaweza akatengeneza nafasi kubwa kwa watu wengine kufunga. Aina ya uchezaji wa Mayele ilikuwa ikiwaacha mabeki wengi katika namna ambayo kama hujanywa panado basi utachoma sindano ya panado, kitu ambacho kilikuwa kinawapa shida sana mabeki, na kitu ambacho uwepo wa Faisal Salum ilisaidia Yanga pia katika kufunga magoli yale ambayo yako nje ya box. Aziz Ki katuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya hivyo. Mzize anatuonyesha kabisa ana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini katika magoli ambayo mimi siamini yanaweza kukupa ubingwa ni magoli ya kupiga nje ya box. Ni magoli ambayo yanahitaji upige katika watu wapinzani wakiwa wamekosea sana, ndio kitu ambacho unaweza ukapata goli ama ubahatishe. Kwa hiyo ni aina fulani vya magoli ambayo haya katika ufundishaji wa coaching huwezi kumruhusu mchezaji wako awe anapiga piga tu ovyo. Lakini hii ni kitu ambacho kinaonekana Yanga wanaweza kukifanyia mabadiliko, kwa maana kwamba wasitegemee mfungaji akawa Mzize, wasitegemee mfungaji akawa Msonda, wasitegemee mfungaji akawa Moroko. Watengeneze aina ya ufungaji kwa maana kwamba anaweza kufunga Msonda, anaweza kufunga Mzize, anaweza kufunga labda Konkoni au mtu yeyote ambaye yupo kwenye eneo la midfield. Kitu hichi kinaweza kusababisha wakatoa katika hii sekeseke la kukosa magoli ama kuto kufunga magoli. Kwa finishing quality ambayo Yanga wanayo itaweza kuwasababishia kukosa ubingwa, kwa maana kwamba katika mechi ambazo unatoka 1-1 utahitaji uwe na accuracy kubwa ya kufunga ili uweke 2-1. Na tumeshashuhudia hapa msimu uliopita Yanga kapata magoli mwisho wa dakika magoli mengi, na kutokana na kwamba na nini, quality ya ufungaji ilikuwa ni kubwa, involvement ya wachezaji katika box ya mpinzani ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo ongezeko la labda Gamondi aongeze idadi ya namba wachezaji kwenye box, lakini pia aongeze aina ya ufundishaji ambao utawasababisha Yanga kucheza katika flow ambayo itawaruhusu wao kufunga magoli mtu yeyote. Lakini pia either wanaweza wakarudi uwanja wa mazoezi na kufundisha kabisa katika namna ambayo itawaongezea confidence. Mzize ni mchezaji ambaye namwamini ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza akaongezewa confidence na kuweza kufunga ili kuisaidia timu yake. Lakini pia kitu ambacho tupo cha mwisho kabisa ambacho tumekiona kinaweza kikasababisha kuwakosesha Yanga ubingwa, aina ya Yanga wanaocheza mpira ni kwamba itahitaji viwanja vizuri, kwa maana kwamba ili mpira wao uchezwe katika asilimia zisizopungua chini ya 70 au 60, wanahitaji kucheza kiwanja ambacho hakita dunda dunda, mpira hautakwama, ili wacheze katika aina ya mpira ambao wanaonekana wakicheza tik-tak ambayo inakuwa na pasi nyingi, akiwa na kuwepo wa Maxi Nzengeli katika eneo la midfield, lakini pia wanaonekana wanapiga pasi fupi fupi kuna wakati. Kwa hiyo ili uweze kushinda katika aina hii ya mpira unahitaji kuwa na ground ambazo ziko perfect well. Sasa ukiwa katika viwanja ambavyo havina hiyo quality kubwa, ni rahisi kabisa kabisa kupoteza aina ya mchezo wako na ukaanza kudondokea katika kitu ambacho haukukifanyia mazoezi. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia katika namna hii hapa, lakini pia tukaangalia katika namna nyingine ambapo baada ya kuona mechi za ligi tutazungumza kipi. Haya ni maneno ambayo Mugisports tumeyatengeneza kabla ya mechi za ligi hatujaona. Tuweze tukabadilisha maneno haya pale ambapo baada ya mechi 5 tukaona kabisa Yanga quality ambayo wameonyesha uwanjani inaweza kashinda mechi yoyote. Na tutabadilisha, tutakwambia kwa nini Yanga anaweza kachukua ubingwa. Lakini so far mpaka sasa Yanga tunaona kabisa hawezi kuchukua ubingwa kwa aina ambayo mpira anaocheza. Endelea kuwa nasi Mugisports, subscribe, like video. Watu wengi wanaendelea kusubscribe, lakini kuonyesha support ya vitu vizuri. Wanaendelea kucomment kwenye channel yetu kutuambia ni nini tupongeze, lakini pia ni nini tupunguze kwenye aina yetu ambao tunakuwa tukikuletea taarifa zile ambazo zimekuwa za kimichezo. Endelea kuwa nasi. Chao.